Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Najua wapo watu wenye mioyo wanaoguswa na hili, wapo na wanaofanya hili insha Allah, sisi tunajua wapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Tunahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vyombo vyetu vimechakaa sasa, ni muda mrefu vimekuwa vikitumika, kwa hiyo vimechakaa, tunahitaji kupata vingine biidhnillah, majambo yaende vizuri. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono, tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala rasuli Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo nilitaraji kwa uchache sana niweze kueleza baadhi ya mambo ambayo yaliyotokea katika maziko au mazishi ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Kulitokea matukio ya aina gani? Lengo la msingi ni wewe uweze kuyapima matukio haya, alafu ubaini kama kuna mtu anasema kufrun au shirkun, hii nayo ni nini iliyotokea kwa Ibn Taymiyyah. Kisha baada ya kuyajua hayo, utabaini kabisa wale ambao wanaopita mahala au wanaokaa katika mitandao wakapigapiga makelele ya kwamba watu wa tasawuf wanafanya shirki, watu wa tasawuf wanafanya kufru, watu wa tasawuf wanafanya kadha. Sasa utayapima na haya yaliyofanyika katika maziko ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah.
Hapo unaweza ukajifunza kitu lau kama utayasikiliza haya kwa sikio linalosikia. Wataiyaha udhunun waiya, na sikio lenye kusikia basi nalisikie biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ukisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Uqudu Durriya min Manaqibi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, nenda katika ukurasa namba 291. Sikiliza haya maneno, naomba uyazingatie vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nenda katika kichwa cha habari ya somo linalosema ma katabahu lulamau fi wafati sheikh, kwa maana yale ambayo walioyaandika wanawavyoni kuhusiana na mazishi ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Waliandika nini kilichotokea katika mazishi hayo? Na haya yameandikwa na mwanafunzi mmoja kati ya wanafunzi 10 walio bora wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ambao si mwingine ni Abu Abdillah Muhammad ibn Ahmad Al-Hadi Al-Dimashqi Al-Hanbali. Huyu ndio ambaye ameandika kitabu hiki cha Sheikh kinachoeleza manaqib ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Alipokufa kulitokea nini? Anasema wa hadara jamu ila al-qal'a, lilifika kundi la watu katika kile kitongoji ambacho amekufa katika kitongoji hicho Ibn Taymiyyah. Faudhina lahum fi dukhuli, wakaomba idhini, kisha wakapewa idhini ya kuingia katika chumba ambacho yupo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ili wafanye nini? Wajalasa jamaatu qabla alghusli au qabla alghasli, kadhalika likakaa kundi la watu kabla hawajamuosha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wameingia chumbani pale mahala alipokufa, wakakaa jirani yake, kwa maana kando yake, waqarau, kisha wakaanza kusoma Qur'ani. Wakati wanasoma Qur'ani, watabaraku biruyatihi, kisha wakawa wanaomba baraka kwa kule kumuona Ibn Taymiyyah. Wanasoma Qur'ani na wanatabarak, kwa maana wanaomba baraka kwa kuwa Ibn Taymiyyah yuko hapo mbele yao na wao wanamuona kwa macho yao. Jiulize swali la kawaida, ikiwa sisi ambao tunatabarak kwa Bwana Mtume Muhammad tunaambiwa ni kufru na shirki, hii nayo nini iliyofanywa na wanafunzi wa Ibn Taymiyyah katika maziko au mazishi ya Ibn Taymiyyah? So naona kama kuna ubabaishaji hapa, yani mkifanya nini makosa, wakifanya wao mlichofanya nini sawa. Uislamu gani wa namna hii? Insafu iko wapi katika hali za namna hii? Kwa hiyo wakasoma Qur'an kisha wakachukua baraka kwa kumtazama au kumwona Ibn Taymiyyah wa takbilihi, na kumbusubusu Ibn Taymiyyah. Kafa huyo, lakini wanachukua baraka kwake kwa kuwa wanamuona na wanamsomea Qur'ani, lakini wanambusu huyo Ibn Taymiyyah katika hali ya namna hiyo. Thumma nsarafu, kisha wakaondoka zao. Haya ni matukio yaliyofanyika katika mazishi ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Weka vizuri akilini mwako, angalia kitabu Al-Uqudu Durriya na min manaqibi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ukurasa namba 291. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia hitma haram, bid'a, mwongo mkubwa huyo. Bid'a upande wako, lakini kwake sawa, anafanya hicho hicho anachokataza wewe, lakini kwake anafanya hayo hayo. Inakuwaje? Lakini kadhalika nenda ukurasa wa 292, sikiliza kilichotokea. Washtadda ziham, ukazidi msongamano kuja pale katika mazishi ya shekhe. Wa alqa nnasu ala nashihi manadilahum wa amaimahum, na watu wakawa wanachukua vilemba vyao na vitambaa vyao wanagusisha katika kitambaa kilichofunikwa maiti ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wanafanya matukio hayo kwa nini? Litabarruk, wakidhani au wakidai ya kwamba haya matendo wanayoyafanya, kuchukua vitambaa vyao na vilemba vyao kugusisha katika jeneza lilombeba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwamba matendo ya namna hii yanawafanya wao kupata baraka katika hali za namna hii. Wakifanya watu wa tasawuf wataambiwa shirki, wakifanya wao ni sawa.
Insafu iko wapi kwa watu wa namna hii? Ndio Uislamu unataka hivi? Mkifanya nini sawa, matukio hayo hayo wakifanya wasiokuwa nyinyi wamekosea. Insafu iko wapi katika hali za namna hii? Hii ni hatari sana. Lakini kadhalika wasara nnasu ala ruusi taratan yataqaddamu wa taratan yataakhar, na ikawa wanasema baraka nyingi wakati fulani zinapatikana upande wa miguu, wakati fulani zinapatikana upande wa kichwa. Kwa hiyo watu wanapigana, wanagombania yani kugusisha vitambaa vyao upande wa miguu na upande wa kichwa ili wapate baraka za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yamesimuliwa na mwanafunzi wake bwana mkubwa Abu Abdillah Muhammad ibn Ahmad Al-Hadi Ad-Dimashqi Al-Hanbali katika kitabu chake Al-Uqud Ad-Durriya min Manaqibi Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo akitokea mtu anakuambia hitma bid'a, jambo la kwanza mwambie bid'a kwetu au mpaka kule kwa Ibn Taymiyyah. Hili ni jambo la msingi sana, inatakiwa watu walifahamu. Hatari ni hii sasa. Ukurasa huo huo namba 292. Anasema washariba jamaatul maa alladhi fadala min ghuslihi, watu walikunywa maji ambayo yaliyobakia katika mabaki ya yale maji yaliyooshewa Ibn Taymiyyah. Haya yamefanywa katika mazishi ya Ibn Taymiyyah. Lau kama wangefanya watu wa tasawufu wangeitwa washirikina, wangeitwa wachawi katika mazingira kama haya. Wamefanya wao sawa, haina shida, haina tatizo, na watatetea haya kwa nguvu kubwa, lakini yamefanywa kwao sawa, yakifanywa kwa watu wa tasawufu vibaya. Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya, lazima tuzinduke jamani. Kwa hiyo wakagawana yale maji wakanywa. Waktasama jamaatu baqiyata sidri alladhi ghusila bihi, na wakagawana zile sidiri ambazo zilitumia kumosha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kaanza kugawana gawana pale. Matukio haya yanafanyika kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Akifanya mtu wa tasawuf shirki na kufru, akifanya yeye sawa, haina tatizo, na anatetea kwa nguvu kubwa sana katika mazingira kama haya. Hii ni hatari, lazima tuamke. Al-Uqudu Durriya min Manaqibi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Soma kitabu hicho, nenda katika kurasa hizi. Usipoyakuta haya ninayokuambia, njoo siku moja unisute niambie wewe muongo katika unayoyasema. Nenda ukurasa namba 293. Waqila inna taqiyata allati kanat ala ra'sihi, inasemekana kofia ambayo alikuwa akivaa Ibn Taymiyyah watu waliigombania na wakainunua hiyo kofia kwa dirhamu 500, yani dirham 500 watu wanaigombania ili wapate baraka za shekhe katika hali za namna hiyo. Waqila, na kuna usemi mwingine unasemekana, innal khayta alladhi fihi zabaq, na hakika uzi ambao aliyokuwa akiuvaa Ibn Taymiyyah katika shingo lake, uzi ambao ulikuwa na kito cha madini ya zebaki, yani alikuwa anavaa shingoni kwake uzi ambao una kito cha madini ya zebaki. Tukisema kito maana yake nini? Kuna mtu anaweza akavaa pete ina kito cha rangi ya kijani, lakini au cha rangi nyekundu au cha rangi ya bluu, inategemea na aina ya pete yake mtu huyo. Sasa Sheikhul Islami yeye amevaa shingoni ina kito cha madini ya zebaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema alladhi kana fi unuqihi, iliyokuwa katika shingo lake, bisababi alqamli, kwa sababu ya kuziwia chawa waliokuwa wakimshambulia Sheikhul Islami katika hali ya namna hiyo. Cha ajabu, badala kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, anategemea kamba ambayo yenye kito cha madini ya zebaki. Hasanul Basri ana maneno anasema, wajadtu nnasa lam yatakallam an uyubi nnasi fasakata nnasu an uyubihim falamma badau fabadau. Anasema niliwaona watu walikuwa hawajishughulishi na kutazama mambo ya watu, na hawa watu nao wakaamua kukaa kimya wasiyataje ya kwao. Walipoanza kutaja ya watu, na wale watu wakasema kwa kuwa mmeanza kuyataja ya kwetu na si ya kwenu tunayajua, nao wakaanza kutaja majambo yao. Ndicho kinachotokea unapowashambulia mashekhe wa tasawuf washirikina, mashekhe wa tasawuf makafiri, mashekhe wa tasawuf ni watu wa bid'a, mashekhe wa tasawuf ni watu waongo. Nyinyi mna usalama gani katika matukio haya na matendo haya ya ajabu ajabu katika mazingira kama haya? Hii ni hatari ndugu zanguni. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, namalizia kwa haraka haraka. Basi hii kamba ambayo ilikuwa imefungwa katika shingo la Sheikhul Islam Yenye madini ya zebak. Kwa maana madini, tukizungumza zebak maana yake tunazungumzia madini ya madini ambayo bila shaka asili ya madini haya ukisoma kala ya chemistry yamepewa alama ya Hg, kwa maana madini ya zebaki haya ambayo asili yake ni tutakuja kueleza kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wahasala fil janazati dajijun wa bukaun, lakini kadhalika katika jeneza la Sheikhul Islami kulikuwa palitokea mizozo. Ukisikia dajijun maana yake kulikuwa na makelele, huyu anasema lake, yule anasema lake, hakuna maelewano. Haya mambo yalitokea katika hali za namna hiyo. Wa bukaun, na vilio vikawa vya kila namna, wa tadarru, na kunyenyekea. Wa khutimat lahu khitamun kathiratun bisalihia, lakini kadhalika na akasomewa Ibn Taymiyyah khitima nyingi sana zikasomwa, khitma nyingi sana. Akitokea mtu anakuambia khitma ni bid'a, mwambie ni hii ya kwetu au na ile ya Ibn Taymiyyah nayo ni bid'a pia. Si tunakwenda sawa? Maana amesomewa khitma nyingi sana. Wataraddada nnasu ila qabrihi ayaman kathiratan lailan wa naharan, na watu wakawa wanapishana kuelekea katika kaburi yake usiku na mchana. Sisi tukizuru kaburi la Bwana Mtume Muhammad au makaburi ya watu wema, bid'a, shirki. Wao wanapishana kwenda katika kaburi la Ibn Taymiyyah, sawa, haina shida. Hawa watu wa aina gani hawa? Alafu mtu anakuambia sisi ndio tunakwenda katika manhaji as-salafi al-umma, ndio hivi kweli? Subhanallah, hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Sasa ukienda katika, namalizia kidogo, katika kitabu kinachoitwa Ghayatul Amani fi Raddi ala Nabhani, mtunzi alotunga kitabu hicho ni al-Imamu al-Allama Abil Maali Mahmud Shukra al-Alusi. Nenda kuanzia ukurasa namba 260, 61, 62 na 63. Kwa haraka haraka mimi nakwenda namba 63. Sikiliza maneno. Falamma dufina Sheikh Taqiyuddin ila janibi akhihi, alipozikwa Sheikhul Islami huyu Ibn Taymiyyah pembeni mwa ndugu yake, jaala nnasu yaatuna qabrahu lissalati alayhi min alqura walatrafi walamakini walbiladi mushatan wa rukbanan. Anasema pindi ambapo alipozikwa Sheikhul Islam walikuwa watu wanaliendea kaburi lake, yaatuna qabrahu, walikuwa wanaliendea kaburi la Ibn Taymiyyah liswalati alaihi, kwa ajili ya kumswalia huyu Ibn Taymiyyah. Lakini kadhalika wakionekana watu wa tasawufu wamekwenda katika kaburi la mtu mwema, basi kadhalika wakaonekana wanaswali katika maeneo ya kaburi ya watu wema, wanaitwa washirikina. Ila wao walisongamana makundi kwa makundi wakienda katika kaburi ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wakaswali hapo katika kaburi la Ibn Taymiyyah. Kwao sawa, lakini kwa watu wengine shirki na kufru. Hivi insafu gani hii katika mazingira kama haya? Hii ni hatari. Tena watu walikuwa wanatoka minal qura, vijijini na katika vitongoji na sehemu mbalimbali, tena wakiwa wanatembea kwa miguu na ambao walikuwa wanakuja hali ya kuwa wapo katika vipando. Wannasu ila qabri ayyam wataraddada nnasu ila qabrihi ayaman kathira, na watu wakawa wanakwenda kwa masiku mengi. Kwa kumalizia, qala al-Hafidh Sheikh Sirajuddin al-Bazzar, Bazari anasema wama wasala khabaru mautihi, hazikufika habari za kifo chake Ibn Taymiyyah ila baladin, katika mji wowote, fima na'lam, katika miji tunayofahamu, illa wasuli alaihi fi jamii jawami'i, isipokuwa aliswaliwa katika jumla ya vyuo vyote vya miji hiyo. Alikuwa akiswaliwa Ibn Taymiyyah, hususan ardha Misri, ardhi ya Misri au Misra wa Dimashqa wal Iraqa wa Tabriz wal Basra wa Quraha wa ghairiha. Miji yote hii ilimswalia Ibn Taymiyyah. Sikiliza kilichotokea. Wa khutimat lahu alkhitmatun kathira, lakini kadhalika na akafanyiwa khitma nyingi sana, fi layali wal ayami, usiku na mchana, watu wanamsomea Qur'an, wanamsomea khitma usiku na mchana, fi amakinin kathira, katika maeneo mengi, lam yudbat adaduha, maeneo ambayo idadi yake haikudhibitiwa, hususan bidimashqa, hususan katika ardhi ya Dimashqa kwa maana Syria, wa Masra wal Iraq, Hatta jaala kathirun minan nasi alqiraata lahu wa adara arrabi'ata alsharifa ala nnasi lilqiraati wa ihdaiha lahu. Lakini kadhalika watu wengi wakawa wanamsomea Qur'ani kwa maana khitma, na wakapewa na dhifa, kwa maana dhifa ni chakula chepesi chepesi, watu wakapeana kama sadaka baada ya wao kumsomea khitma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah lilqiraat wa ihdaiha, na kuipeleka zawadi au thawabu zake zimwendee Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Haya matendo kafanyiwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Akitokea mtu akasema kama mimi nimekufa, haya matendo akaja kunifanyia watu, kuna ubaya gani? Maana yake ndiyo mafundisho uliokuwa unayafundisha, ndiyo maana wanafunzi wako wakakufanyia hayo. Hii ndiyo maana halisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka lazima tuzinduke, kwa kuwa watu wameanza kuwa wanatueleza na kueleza sintofahamu katika vitabu vya ahlu tasawuf, nasi tunaanza rasmi kuyatoa madudu yaliyojazana katika vitabu vya mawahabi. Ndio tunaanza hivyo, tutaelewana tu vizuri, tutafika mpaka yule Mungu anayelala chali, kaumba akachoka, analala chali, alafu akapiga nne mguu juu ya mguu. Sasa Mungu gani huyo? Eti ndio Allah? Allah anaweza kuwa hivyo? Si uhuni huu? Inshallah ndio tumeanza hivyo na hili litaendelea inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa, na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Najua wapo watu wenye mioyo wanaoguswa na hili, wapo na wanaofanya hili insha Allah, sisi tunajua wapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Tunahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vyombo vyetu vimechakaa sasa, ni muda mrefu vimekuwa vikitumika, kwa hiyo vimechakaa, tunahitaji kupata vingine biidhnillah, majambo yaende vizuri. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.